Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Sehemu ile ambayo imebaki ni yako Bwana, ni wewe utakayesimama kwa sababu una makusudi. Mwanadamu ni nini? Ni mavumbi tu, kipofu. Bwana utusamehe, usikie kilio chetu. Wote ambao tumeingia hapa Bwana, tumeingia kwa sababu tunajua Yesu Kristo, wewe ndiwe Alfa, tena wewe ni Omega. Wewe ni ufunguo wa kila mlango. Wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ni Simba wa Yuda, njia, ukweli na uzima. Ijapokuwa tumekosa na kupungukiwa na imani, lakini tunajua na kuamini una uwezo mkubwa. Wewe uliyemfufua Lazaro una uwezo Bwana. Ulitembea juu ya maji, inawezekana. Ulimfungua yule mtu aliyefungwa makaburini. Bwana, inawezekana. Tumefungwa kwenye makaburi, tufungue Yesu mwana wa Mungu. Leo naomba usituache. Wacha kila mtu atoke hapa akiwa amepata mabadiliko kwa maisha yake. Kawaibishe wachawi na waganga, watu wote walio kinyume na maisha ya watu wako waliomo hapa ndani. Bwana, utende muujiza kwa sababu umemtuma mtumishi wako. Hauwezi ukamtuma bure. Kila mahali watumishi wako walienda, you had a purpose. Naomba kama sio kwa mtu hapa ndani, iwe ni juu yangu nipone. Bwana asante, usiniache. Usiache nyumba yangu, usiache huduma yangu, usiache wachungaji wangu, usiache washirika wangu, usiache Bwana Bishop, usiache hiki kijiji, usiache familia yetu. Okoa watu hawa, ninatubu kwa niaba yao. Kuna dhambi baba na mama walifanya, kuna dhambi babu na nyanya walifanya, kuna madhabahu ya shetani ambayo tuliabudishwa, kuna miungu tuliabudishwa. Baba Mtakatifu, damu ya Yesu inatosha. Ituoshe Bwana, tuonee huruma Jehova, utuepushe na umasikini na ufukara. Laana ya shetani naikataa, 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 naikataa hiyo laana, laana ya wadudu, laana inayouma, laana. Oh, ninakataa hiyo laana yote kwa jina la Yesu Kristo. Laana chebyaramba na masami aserietalia Yesu chiye chilaana chobotaka no kwangu no watagenderera aserietalia ishene nyanja. Oh Yesu, amanyingao amanyinga iteza somo salaba aisane. Wakati mwingine mambo yako yanafanyika kijinga kijinga, lakini kumbe ni ujumbe kutoka mbinguni. Uinuliwe maana unafanya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana hata Mwokozi wetu. Amen. Asante. Welcome. Sijui bado utatumia hii.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi mimi namshukuru Mungu kwa sababu tangu nikuja mahali hapa nimeuona mkono wake.
Inje na mwake Nyasaye ngambia ekiagera gese nache ta narore okoboko kwa Nyasaye.
Na ninaamini kabisa wale wote ambao tulianza nao,
Nande igonyegenere kabisa ng'a bari twachagete na barabwo.
mna uhakika ndani ya mioyo yenu
Mwabeire mwaene kiri kabisa ime chinkoro chaino
ya kwamba Yesu Kristo ametutembelea.
ng'a Yesu otarire gati yaito.
Amen.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema
Na mwake Nyasaye ng'ambia ekiagera kwegoteba
mahali wawili watatu watakusanyika
ase barabe babere gose batato baumeranire
kwa sababu ya Yesu,
ase engencho erieta ria Yesu
Yesu atakuwa mahali pale.
ing'ere Yesu omonyene naikabe esaria.
Kuna wale walikuja hapa wakiwa wagonjwa,
Abanto mbare bachaga bare abarwaire
already wamepokea muujiza wa uponyaji.
nabaene keringa tayari banyorire egekone giokogwenigwa.
Kuna watu walikuja mahali hapa
Abanto mbacheta
haukuwa na nguvu ya kuistahimili yale mambo yanapitia,
banto barenge nobwoba batarenge ne chinguru chiokoremereria amang'ana are gokwana.
Na ninaamini kabisa
Lakini bono negenire kabisa
kutoka kilindini cha moyo wangu,
korwa ase enkoria moyone
watu wameguswa na Mungu.
Ing'a Nyasaye okwanire okunire omonto.
Hata mimi mwenyewe vile nilikuja
Nonye ninche omonyene muna nachete
sio vile ndarudi nyumbani.
Tari bonde na ntari bonde irane korwa.
Hii ndio umuhimu ya watu kuja kanisani.
Eke nakio obuya bwogocha ekanisa.
Na ni maombi yangu na dua,
Naende nakwo ogosaba kwane,
hata nikiondoka maeneo haya,
ing'ekero ndarwa,
ukiona mlango wa kanisa umefunguliwa,
gokorora egesieri gi'ekanisa keigorire,
ukiona wapendwa wamekutana,
gakwarorire abanchwa basangererekanire,
identify yourself with them,
emanyekani ase egati yao,
because it is for your good
ekiagera nase eng'encho obuya bwao ase erieta ria Yesu.
in the name of Jesus. Hebu nisomewe kwenye kitabu cha Waebrania
Tosome ase egetabu kia Abaebrania 10:25.
10:25. Sikia vile Bible inavyosema
Igwa buna ebuku egoteba
kuhusu sisi ambao tumeokoka.
igoro yaito intwe bari twatorekire.
Hata nikiondoka,
Ekero ndarwa,
usiondoke kwenye madhabahu.
tobase korwa ase amatabao.
Kumbuka tulisema leo,
Inyora ntwakwana rero iga,
kama utabarikiwa,
onye kogosesenigwa,
unahitaji vitu vitatu maishani mwako.
notagete ebinto bitato ase obogima bwao.
Nani anaweza nikumbusha?
Ngokong'inyoria.
Kitu ya kwanza, kitu ya pili, haya, kitu ya tatu, basi.
Ubani.
Kuhani.
Oh, mimi nafikiri madhabahu, yaani ni ubani.
Bwana asifiwe.
Amen. 10:25 Waebrania, maandiko yanasema wala tusiache kukusanyika pamoja
Aha. Unaona, wala tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine.
Kwa hivyo kuna wengine walijua hata mkutano huko
Wanakusanyika kwa busara.
wanakusanyika kwa busara.
Kwa hivyo tusikose, tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ya wengine, hata wapendwa wengine wanapuuza ushirika. Hata kuna wapendwa wengine waliona, unajua tulitoa posta 1000. Tulitoa posta 1000 na zikabandikwa kila mahali. Kwa hivyo kama mtu hakukuja, ujue alipuuza, kwa sababu tulishamtangazia. Lakini wewe uliona posta na umekuja.
Amen.
Sasa ona zile baraka umetoka nazo mahali hapa.
Amen.
Usipuuze watu wanapokusanyika, watu wa Mungu.
Tena tuonyane
Na tumeonyana hapa, amen.
na kuzidi kufanya hivyo,
Na tumeonyana, sio mchezo. Ile mambo tumeongea hapa, kuna watu wanaikumbuka wakiwa kwa nyumba wanacheka. Ukiwa peke yako unakumbuka tu kitu iliongewa hapa, unashtuka, unajua hapo mimi baba nilikosa, lakini naomba msamaha.
kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa i karibu.
Ya, ile siku ya Bwana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Zaburi 133.
Zaburi 133.
Hebu tusikie vile Biblia inavyosema.
133 tutasoma pale, inasema hivi 133, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja.
Na kupendeza unaona, Wandugu na wadada wanapokaa pamoja in oneness, kwa umoja. Umoja.
Haya ni kama mafuta mazuri ya kichwa, mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Aha. Aha. Ya. Aha. Aha.
Maana mahali kama hapo ndipo Bwana aliamuru baraka, ndiyo ni baraka hata milele.
Si unaona? Hapo ndipo Mungu anaamuru baraka mahali watu wanakusanyika kwa ukweli na kumpenda Mungu.
Amen. Ndiyo.
Kwa hivyo mimi naamini huu mkutano umekuwa baraka kubwa mno maishani mwako, na impact ile nimeacha hapa
Ehe. Eh.
itaendelea kusonga maeneo haya mpaka Yesu arudi.
Amen.
Impact peke yake
Kishindo nilichokiacha nyuma
utakihisi wewe mwenyewe. Hata Nikiondoka hapa, hata nikiwa hapa, bado nguvu za Mungu zinawasumbua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini na nampa Mungu shukurani, nampa sifa because it has taken the hand of God.
Ninampa Mungu sifa kwa sababu ya naoko kwa Nyasaye wakorira.
Hakuna mtu hapa anaweza jigamba ama achukue utukufu wa Mungu.
Uleta yanyare kwimoki gose aire semo yone wa Nyasaye.
Na sasa nashukuru Mungu tumefika mwisho wa hii semina.
Na mwake Nyasaye ngambia nane kobua ekiagera kweli bono twaikire ensinyo kabisa yesemina eye.
Hata ingawa tulikubaliana kesho vijana,
Nigo twaigwana chinsang'a ankio abasae.
kuna mhubiri kutoka Isiolo bado hajafika
Omurandi naro korwa Isiolo ase eng'encho y'abasae otaraika.
ambaye atawanenea kesho
Oyio gocha gokwanera abasae ankio.
ili awaonyeshe vile mnatakikana muishi
Oyio gocha koborokereria buna moramenye
na muweze kuona siku zenu za usoni.
Erio monyare korora obonene na omorembe amatuko aino are bosio.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Bono
nataka tuombe.
Tete tusabe.
Chukua mkono wako wa kulia.
Mokia okoboko kwago gokori igoro.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa kunibariki.
asante kwa kunibariki.
Asante kwa kuniwezesha
Asante kwa kuniwezesha
kuja kwenye huu mkutano. Mungu, ningepoteza mambo mengi sana
Mungu, ningepoteza mambo mengi sana
ambayo nimejua kama ningesikiza sauti ya Shetani,
ambayo nimejua kama ningesikiza sauti ya shetani.
Sasa Mungu, ongea nami tena na unibariki na ubariki familia yetu, Na laana zikivunjwa leo,
Sasa Mungu, ongea na mimi tena na unibariki, ubariki familia yetu. Na laana zinapovunjwa leo,
zivunjwe kwa jina la Yesu,
na za kwetu zivunjike kwa jina la Yesu, na ziache maisha yangu na familia yetu, ili nikutumikie Kwa jina la Yesu.
na ziache maisha yangu na familia yetu, ili nikutumikie kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Haleluya. Leo ndio namalizia.
Lero alitokorera.
Na ninaomba Mungu atafungua mlango tena nitarudi.
Na sabire nga Nyasaye igoro murangwa na ende ningirane.
Hata msemi amina.
Amen.
Na according to our posters,
Koreng'ana na amatangazo arenga ase amasakara,
tulikuwa tunafundisha how to break
igo twatebete ng'a ntoche kwegeria ng'aki omonto akobuna agosaria
generational curses.
Okoragererigwa kogotunya na omonto kwa amanyinga ye chinderia naki gokobunwa.
Hiyo neno break
Ring'ana erio okobuna
nataka uishike na nguvu yako yote,
nabanyigwete oribwatire chiguru chiao chionsi,
kwa sababu leo tunavunja kwa jina la Yesu.
Ekiagera ndero togosaria ase erieta ria Yesu.
Tumekataa kuonewa na nguvu za giza
Twakanire koonerwa nechinguru chiomosunte Naende batobete mono.
na tumekasirika. Imetosha, imetosha.
Yaisanire, yaisanire.
Enough is enough.
Twatesekire, yaisanire, is enough, yaisanire.
Nataka kujua haya mambo yalitoka wapi,
Igo turete komanya ng'a amang'ana aya aruete,
na haya mambo haiwezi simamishwa.
Na tweboria ring'ana eri ndiko okorageria oko gokonyara goteneneka.
Leo na sasa, kwa jina la Yesu Kristo,
Rero na bono, ase erieta Yesu Kristo Nazareth,
tunavunja hizo laana kwa jina la Yesu.
Tore kosaria okorageria kogotunya ase erieta ria Yesu.
Kwa hivyo leo nataka kufundisha
Ase igo rero nigo ntagete kwegeria
jinsi ya kuvunja
igoro ng'aki omonto akobuna gose agosaria
ama kuharibu
gose agosaria
uchawi, uganga, laana
oborogi, obomanyamosira, okoragererigwa
na madhabahu ya kishetani.
Amo n'amatabao gose ebisasimero bya shetani by'oborogi.
Jinsi ya kuvunja.
Chinchera ng'aki omonto arasarie.
Na hivyo ndio tuliandika kwenye posta,
Nana twarigete igo ase amasakara, ng'aki omonto agosaria
how to break generational curses.
Okoragererigwa okomotunyana gwe chinderi.
How to break
Okobuna
generational curses.
Laana ya mababu.
Na wacha niseme hivi,
Naende tiga ntebe iga.
13.
Kutoka
Okong'a 34
13.
Verse number 13.
Na ukiangalia vile nimevaa nguo yangu sasa ni tofauti.
Oise korigereria enchera abegete chianga chiaye bono ne tofauti.
Nimeipindua.
Nisaidie exercise book yangu iko hapa.
Nimeipindua.
Ukiangalia hiyo nguo amevalia upside down, ameipindua.
Unajua inamaanisha nini?
Mkiume
Hakuna kilichofichwa ambacho hakitajulikana.
Erike mama. Kende nkeyo kebisekanete egetaoroke. Eyo
Hakuna kilichofichwa
gento nkeyo kebisire
ambacho hakitajulikana.
getache komanyekana.
Unajua kama singepindua hii nguo haungejua ndani nakaa aje.
Onye ntaonchore yange kwaja kumanya imenki kiarengo.
Kwa hivyo chochote kimekuwa kikusumbua,
Ase igo gento kende gionsi kegogochanda.
vile nimepindua hii nguo,
Muna naonchore yange.
hivyo ndivyo nitakavyokijua na nitakilaani kwa jina la Yesu Kristo.
Nabo igo togochi gokemanya naende nkeraani ase erieta ria Yesu.
Yes, nitakilaani kabisa.
Ngochi gokeragereria kabisa.
Hebu tuende kwenye Kutoka 34 34 17 10.
Bali utabomoa madhabahu zao,
Unaona, Mungu anasema mbali utabomoa, utavunja.
madhabahu zao.
Hata zile madhabahu zote zinatawala Kisii nitazivunja leo.
Amen. Na
Madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, madhabahu za chuki, madhabahu za hasira, leo tunamaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunamaliza kwa jina la Yesu. Aha, endelea.
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao
Na kuvunja-vunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao.
na kuyakatakata maashera yao. Sasa yule ambaye anasema ati kitu haiwezi vunjwa, ujue huyo ni muongo.
Amen. Omonto oria okong'aina ng'a egento eki ngekosareka, obe oina makora molimo soa nyomba, ingia ndani.
Bible inasema, Bible inasema hiyo kitu inaweza vunjwa.
Wale wageni walio nje waingie ndani tafadhali. Biblia inasema ing'a egento ekio goika kebunwe.
Wale ambao wamekuwa wakikudanganya ati ya kwamba laana itatoka kwenu, leo itatoka.
Bari bagotebi ng'a okorageria gokorusa ino goika korwa soa nyomba.
Let every man be a liar. Let every man be a liar.
Tiga kera omonto abe omorimo,
But let God be true.
lakini Nyasaye abe moene.
Yeye ndio amesema hayo madhabahu, hiyo laana, hayo maagano yatavunjwa.
Nere otebire ama ebisasime ebio, okoragereria okwo, okobwatana okwo goika gosarigwe nenyonga eyeyeye.
Na ndio hii nyungu hapa. Basi. Kwani kuvunja ni nini? Si ni kuvunja.
Kwani ogwata ng'ento gose nogwata gosaria,
Si kuvunja ni kuvunja.
ogosaria gose nogosaria, goika tusarie.
Tutavunja. Haya, hebu soma Kumbukumbu la Torati 12:3 hadi 4. Kumbukumbu la Torati 12:3 hadi 4.
Okoiranerera kwa machiko isato 12 isato amo na inye.
Haya, andika. Tulikubaliana
Kumbukumbu la Torati 3:12.
na kitu kile ambacho kimenipendeza sana kwenye hii mikutano. Kumekuwa na roho wa ajabu anatembea. Nani amehisi huyo roho? Nani amehisi kitu tu kizuri kiko katikati yetu tu? Huo ni uwepo wa Mungu. Huo sio uwepo wangu, ni uwepo wa Mungu. Amen. Uwepo wa Mungu. Haya, tusikie vile Biblia inasema.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Unasikia Biblia inasema vunjeni, lakini sasa watu hajui jinsi ya kuvunja.
zibomoeni nguzo zao
Bomoeni hiyo mambo yote inawasumbua
na maashera yao, na mukasiteketezeni
na maashera yao, na mkazichome na moto,
na moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao
zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
ya haya majina imekuwa kwenyu hamwezi olewa, na nyinyi ni warembo, na kila mtu ni mrembo vile tu Mungu amemuumba. Hakuna geji ya kupima urembo. Mrembo tu, mtu ana urembo wake tu vile Mungu alimuumba. Mbona msemi amina?
Amen.
Bible inasema hayo ambayo mmekuwa mkiitwa ati kwenyu lazima mzike wakati huu, kwenyu hakuna mtu. Hayo majina tutayafutilia mbali leo.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu. Leo, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumeestablish kutoka kwenye maandishi
Kwa ase igo rigereria buna twanyorire ng'a amariko narwete obosibore obune chinguru chiogosaria
ya kwamba hayo mambo yamekuwa yakitusumbua,
ing'a amang'ana ayio are bosibwaite agotogosa
they are breakable.
nkonyarekanera asarigwa.
Kwa hivyo yule alikuwa amekuambia haiwezekani,
Oria ore kogotenga tekonyarekana
hiyo maandiko imempatia knockout.
amariko aiga komoaka isiko
Sio knockdown.
tari okomoiyeria inse
Unajua ukipigwa knockdown unaweza amka.
okoiyeria inse nabo oraboke ogwakwa isiko kwarura ase omostari.
Knockout. Umetoka kwenye arena. Hao watu wote walikuambia ya kwamba huo ugonjwa hauwezi pona.
Abanto abo bonsi bare kogotebia ng'a amarwaire aye takonyara kogwena.
Leo Biblia imewathibitishia ni waongo,
Rero ebuku yatotebia ng'a nabarimo Nyasaye nere omoene.
na Mungu ndiye ako na ukweli. Nataka uamini Mungu pamoja na mimi
Mbarenga bakwegena Nyasaye amo nainche ng'a Nyasaye nanyare ase erieta Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, na utamuona Yesu
Naye nomoro Yesu omogima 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 ogotara gati yaito.
mzima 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 akitembea katikati yetu. Sasa, how do we break these generational curses?
Bono ng'aki togosaria okoragereria gwe chinderia
Nataka kukupatia vitu vipengele principles tatu peke yake.
ontagete gokoa amachiko amarago agatatoka
Alafu tuingie kwenye action.
tumanye gochaka kosoa ase ekenyene.
Number one,
Ritang'ani
ndiposa tuvunje hizo generational curses,
erio tonyare gosaria akoragereria gwe chinderia
lazima tuokoke.
wani goika omonto atoreke.
Hiyo ndio point number one.
Eyo nero ri oko nere point enene namba eyemo.
Hauwezi shinda hii dunia,
Tokonyara kobua ense,
hauwezi shinda laana,
tokonyara korwa nse y'elaana, amarwaire amo n'amatabau
magonjwa na madhabahu kama yule ambaye alishinda hizo nguvu hayumo ndani yako.
onye oria obuete chinguru echi Yesu Kristo tari ime yao tokonyara.
Hauwezi. So you must be born again.
Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili.
Na nyinyi ambao mmeokoka
Na inu bali mwatorekire
na unachukua wokovu mchezo mchezo,
gwachaka kona gochecheria okona goterangi ogotoreka obobe bwao.
ole kwako. Kuna watu kanisani ukiwaambia Bwana asifiwe,
Bantu mbare kanisa ime babateba ng'omane n'abakwe
wanasema amen, amen, amen.
bateba amen amen amen.
Mkikutana nao pale Mogumo,
Mokonyora nang'ao ogoteba Bwana omane n'abakwe
uambie Bwana asifiwe, anakuambia hai
ogotebia hai
hai,
hai
hataki ajulikane ameokoka.
tatageti amanyekane ng'a nkoratorekare.
Kama utavunja laana,
Onye kokonyara gosaria ogorogererigwa
sasa kama singekuwa ndani ya Yesu,
bono onye ntarenge ime ya Yesu ng'ainacha konyara amang'ana aya,
hata ufunuo ningetoa wapi? Ningetoa hii ufunuo wapi?
ng'ainacha komanyera amang'ana aya.
Kama tutashinda nguvu za giza,
Onye totaete kobua chinguru chiomosunte
lazima Yesu awe ndani yetu.
goika Yesu abe ime yaito.
Ndiposa hata kama mchawi atakuroga,
Na yani ng'a omorogi nabo yarakoroge
kwanza aroge Yesu
lakini igemine ting'onye okogoita goika araite Yesu amanye kogoikera
ndio na wewe akuroge. Na hawezi.
na tekonyarekana
Hawezi.
tekonyarekana yaya nao tebi tekonyarekana kerore ime ya Yesu igore nomorembe noborendi obuya.
Mimi nakwambia hawezi. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama salimini. Mtu mmoja alisema, if you are saved, you are saved.
Omonto onde natebete ng'onye gwatorekire aye gore ase oborendi.
If you are saved
Onye gwatorekire
through the blood of Jesus,
goetera ase amanyinga a Yesu aye gorendire gore ase oborendi.
you are saved. Kwa hivyo kama tutashinda hizi nguvu zote,
Ase igo onye tokobua chinguru chionsi
unajua kuna andiko moja,
nirikondo erimo
hebu nisomee kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 23:23.
egetabu ki'omobaro 23 23.
23. Mimi nataka uandike tu, amen.
Hesabu 23 23 inasema hakuna uchawi.
Nataka uandike, Bwana asifiwe sana.
Hebu nione.
Haya, watu wasikie vile Bible inasema.
Inasema hivi, inasema hakika hakika
Aha. Hakika ukisikia nimekuambia hakika leo utaniona utoroke.
hakuna uchawi juu ya Yakobo,
Hakuna uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
juu ya Israeli, na ni sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Tazama, itasemwa habari za Yakobo na Israeli, ni mambo gani haya aliyoyatenda Mungu?
Aha. Aha. Basi watu watasema yale mambo Mungu ametufanyia sio yale tumefanyiwa na majini. Unanielewa vile nasema? Kwa hivyo kama tutavunja hizi laana, lazima tumjue Yesu na tumkubali.
Amen.
Kwa sababu tumejua ya kwamba Bible inasema yeye ndiye alifanyika laana, ndiposa sisi tutembee bila laana.
Ndiyo.
Si tulisoma hiyo? Hebu wasomee tena Wagalatia 3:13.
Haya, ngosoma tora Wagalatia 3:13.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Aha.
Wagalatia
3:13.
na niko karibu kuipata.
Haleluya.
3:13 ndio hiyo.
Aha.
Kristo alitukomboa.
Unasikia Bible na kumbe tumekuja kukumbushana. Hebu geukia mwenzako mwambie, tumekuja tu kukumbushana.
Tumekuja tu kukumbushana.
Wewe ndio ulisahau na mimi pia nikasahau.
Wewe ndio ulisahau na mimi nikasahau.
Lakini shukuru Mungu, hii semina ni kukumbushana tu.
Lakini shukuru Mungu, hii semina ni kukumbushana tu.
Mwambie tu ni kukumbushana tu.
Ni kukumbushana tu.
Tunakumbushana tu ya kwamba Kristo sio atatukomboa leo. Alitukomboa zamani kabla ya misingi ya dunia hii kuwekwa.
Amen.
Tulikuwa tumeshawekwa huru. Tuendelee.
Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Unaona, alitukomboa katika laana ya torati.
kwa kuwa alifanywa laana
Kwa kuwa kumbe hizi laana zimekuwa zikikusumbua kwa sababu ya ignorance yako.
kwa ajili yetu.
Kumbe ulishakombolewa zamani na Yesu akabeba laana, na wewe hapa na shida ukitembea tembea nazo. Nakwambia tumekuja kukumbushana.
Amen.
Tumekuja kukumbushana.
Amen.
Tumekataa kwa jina la Yesu. Yaani tumekataa na nguvu yetu yote.
Tumekataa. Ndiyo.
Tumekataa katika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumejua kumbe hii mambo ilimaliziwa pale msalabani.
Ndiyo.
Haleluya.
Yes.
Haya, soma.
Imana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ambaye ni Yesu Kristo.
Kwa maana imeandikwa, na sitaki kuona mtu mwingine akitembea isipokuwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama wewe sio Roho Mtakatifu, ukae chini.
Kama wewe ni roho, tembea.
Kama wewe ni Roho, tembea.
Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea. Watu hawa hamjui kuimba.
Kama uko nje ingia ndani. Kama uko nje ingia ndani.
Haleluya.
Kama uko nje ingia ndani.
Amen.
Wako nje waingie ndani.
Sitaki kuona watu wanatembea tembea.
Walio nje ingia ndani jamani.
Tuwe na heshima.
Hapa tuko pamoja.
Watoto wanakaa vipi?
Tuwe na heshima mbele za Bwana ili Mungu aweze kutubariki.
Amen. Amen.
Amen. Na tuweze kuelewa neno.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Haya, malizia. Kristo ametukomboa kutokana na laana ya torati.
Kristo ametukomboa kutokana na laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana yeye mwenyewe kwa ajili yetu.
Aha.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Na ni nani yule aliangikwa juu ya msalaba? Si Yesu.
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili kwamba baraka ya Ibrahimu, mstari wa 14, iwafikie mataifa kwa jina la Yesu Kristo,
Yeah. Ili baraka ya Ibrahimu. Unajua, unataka nikupatie baraka moja ya Ibrahimu.
iwafikie mataifa yote.
Alikufa akiwa mzee sana.
Hiyo ni baraka.
Hiyo ndio baraka ya kwanza.
Amen. Naomba inipate kwa jina la Yesu.
Alikufa akiwa mzee. Namba 2, alikufa akiwa tajiri.
Naomba iwe yangu kwa jina la Yesu.
Pia inasemekana alikufa akiwa na nguvu sana, kwa sababu akiwa na miaka 100 alikuwa anazalisha.
Hey, hiyo iwe ni mimi kwa jina la Yesu. Nizalishe nikiwa na miaka 100.
Akiwa na miaka 100 alizalisha.
Amen.
Na hata wakati mke wake Sara alikufa, Bible inasema alioa mke mwingine anaitwa Ketura na akaendelea kuzalisha.
Hey,
Sio mwanaume alikuwa na nguvu.
ndiyo.
Mbona mnaangalia hivi?
Kuja laana.
Kwa hiyo principle number 1, lazima uokoke.
Hebu nisomewe kwenye kitabu cha Yohana 3:17.
Yohana sura ya 3 mstari wake wa 17,
Alafu nataka uandike Warumi 10:9.
Warumi 10:9.
Nataka uandike Timotheo wa kwanza 1:15.
Hiyo imekuwa mingi mchungaji.
Hiyo tu jiandikie, hiyo hatutasoma, lakini nataka nisomewe Yohana 3:17.
Hatutashika. Yohana 3:17, maandiko yanasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Aha. Ya Mungu hakumtuma Yesu hapa ulimwenguni
ili auhukumu ulimwengu,
ili ahukumu ulimwengu.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kwisha.
Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini na kuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
Unaona? Kwisha. Si nimekuambia okoka.
Amen.
Na wewe ambao umeokoka, shikilia wokovu wako.
Okoka. Ndiyo.
Na usilete mchezo. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hebu nisomee hiyo Timothy ndio nimalize. Timothy 1, Timothy wa kwanza 1:15.
Timotheo wa kwanza 3.
1 verse 15.
Timotheo wa kwanza 1, yaani sura ya kwanza mstari wa 19.
15. First Timothy chapter 1 verse 15.
Verse 15.
Yeah.
Inasema ni neno la kuaminiwa
Ni neno la kuaminiwa
tena lastahili kukubalika
tena lastahili kukubalika kabisa,
kabisa, ya kwamba Kristo Yesu
ya kwamba Kristo Yesu
alikuja ulimwenguni
alikuja hapa duniani
awaokoe wenye dhambi,
awaokoe wenye dhambi.
ambao wa kwanza wao ni mimi.
Wokovu number 1. Kama unataka upokee muujiza wowote kutoka kwa Mungu. Number 2, lazima tukiri yale makosa yote tuliyofanya.
Amen. Kukiri ndio nini?
Kuungama, yani kubura, yani kutubu mbele za Bwana.
Amen. Lazima uyataje kwa kinywa chako,
Lazima uyatubu hayo
uyaongee mbele ya Mungu wewe mwenyewe uliyetenda.
kama ulilala na dada yako,
Useme mbele ya Bwana, nilikosa nikalala na dada yangu, nisamee.
useme mbele ya Bwana, nilikosa. Kama ulienda kwa mganga akalala na wewe. Tulijua hiyo mambo jana. Jana tumeongea mambo makubwa hapa, ndio mlitoroka hamkukuja. Sasa ndio unaona narudia. Unaona? Kama ulinyang'anya mtu kitu, unaona?
Kama uliiba.
Kama ni mahali ulikataa kutoa ndio inakuletea shida. Tuliona mahali laana zinatoka. Kama ulitukana mama, kama ulitukana baba wewe, ukatukana mama yako, ukatukana babako, ukamwambia mama, mimi haukunizaa, ulininyamba. Na ukamwambia mama, mimi na uwezo wa kukulipa ile maziwa ulininyonyesha yote, nitaenda Brookside nitanunua na kuletea yote na ndoo hapa. Wewe una akili wewe?
Ati unanunua maziwa ya mama yako na ambao yanauzwa wapi maziwa ya mtu?
Basi kama utamlipa hiyo hata kama hiyo maziwa utamlipa, si basi mlipe ile mafi alikufanyia, alikutoa. Sasa kama utalipa maziwa, sasa hata ile mafi ambayo alikutoa ukiwa mtoto mdogo, basi hata hiyo mlipe. Hauna adabu wewe. Unatukana mama, unatukana baba.
Laana ndio hiyo.
Laana ndio hiyo.
Ukikubali Yesu, basi leo itavunjika.
Sasa utakuwa salama. Kama ulifanya mambo za ushoga, wewe ndio unajijua.
Ushoga ni mume na mume, kama ulishiriki hiyo umelaaniwa wewe.
Ama usagaji, tuliongea mambo mengi sana.
Mke kwa mke umelaaniwa.
Ama ulitukana mhubiri wewe,
Ama ukatukana mhubiri.
ukasengenya mhubiri wewe,
Hey, na hiyo ni kitu wanafanya rahisi.
ukasengenya mhubiri wewe. Na mimi mtu asikuje kunisengenya, nimekuonya sana mimi, ukae mbali sana na mimi, nakukimbisha kama nyati. Mimi ni mtu wa vita, usinione hivi. Na ukianza vita yangu siachi.
Ana
Unaongea uongo, unafanya mpaka umefungua mlango wa laana ndani ya maisha yako. Ndio unaona unafuatwa na mambo mabaya, hauwezi oa, hauwezi olewa, kitu yote ukianza haiwezi kubali, watu wanajinyonga, vitu ambavyo vieleweki, wewe mwenyewe ndio ulifungua hiyo mlango, lazima
Amen.
Lazima utubu.
Amen.
Tumesema damu ya Yesu ingali inafanya kazi yake.
Ndiyo.
Amen. Na nyinyi watoto wadogo mheshimu mama na mheshimu baba. Na ukisikia vile unaambiwa na mwalimu unasikia.
Naheshimu na wachungaji na watu wakubwa.
Na mnaheshimu wachungaji na watu wakubwa. Tanzania ukienda watoto wote ukipita wanasema shikamoo na wanatoka barabarani. Hapo watoki.
Ndiyo.
Wanakuambia pita. Si upite, si barabara ni kubwa. Na usimsumbue mzee. Nisikuwekelee ngoto. Yaani unaambia mzee hivyo wewe?
Ati hapana cheza na mimi, nitaweza kushika wewe mara moja.
Unaona? Mambo kama hayo ndio inafungua mlango wa laana maishani mwetu. Hayo mambo lazima utubu. Lazima utubu kabisa. Hata kutesa wajane, unawanyang'anya mali yao, na mayatima unawanyang'anya vitu zao wewe. Brother yenu ameacha mke wake hapo, nyinyi mnamfukuza. Mnabaki na watoto. Huyo mama anaenda huko anakufa. Nyinyi mmelaaniwa nyinyi. Mtoto yatima anaishi area, hamwezi. Na nataka hili kanisa liwe na huruma na wajane na mayatima.
Amen.
Wakati mwingine mnachukua sadaka, mnaenda kuwatembelea mahali wako na mnawabariki. Mtaona baraka nyingi sana maishani mwenu.
Ndiyo.
Usitese watu ambao hawana nguvu, utafungua mlango wa laana maishani mwako wewe. Utafungua mlango wa laana mkubwa sana maishani mwako. Unanielewa?
Ndiyo.
Usiibe kitu ya mtu. Kama uliiba, sema niliiba. Kama uliua mtu wewe, ama ukatoa mimba. Ukatoa mimba wewe. Wewe ni muuaji wewe.
Onye kwaibete osoka rusio bolito aye no moiti.
Umeua.
Waitire.
Umeua.
Aye goragerei.
Ama uliua mtu.
Oso waito omonto.
Unanielewa? Hiyo ndio ile ikuko ndio laana zinatoka, na tulijua jana hivyo.
No abuko erokorwera na igoro ntwerete bo.
Hayo mambo
Amang'ana aya
lazima uyatubu.
goika oyangame.
Amen.
Amen.
Lazima uyatubu.
Goika oyangame.
Lazima uyakiri
Goika oyakwanene monuo na oyangame.
na uyatubu. Tunaongea jinsi ya kuvunja hiyo laana.
Igo togokwanera omopangilio enchera yokobuna okoragereria.
Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mithali
Tigango tosome egetabu ki'emereng'anio.
28 mstari wa 13.
Emereng'anio 23 mstari o 13.
Na nashukuru Mungu, ujumbe ule wote tumehubiri hapa ama tumefundisha umekuwa recorded. Amen. Kwa hivyo bado ukiutaka utaupata.
Amen.
Kwa YouTube utatuona tumeingia huko.
Afichaye dhambi zake
Afichaye dhambi zake,
hatafanikiwa.
Bible inasema atafanikiwa.
Oyo kobise ibe byaye tagoseseniwa.
Bible imesema aje?
Hatafanikiwa.
Hatafanikiwa. Tuendelee.
Bali yeye aziungamaye
Bali yeye aziungamaye
na kuziacha
na sio kuungama na hauachi, ni kuungama
na kuacha
na kufanya nini?
atapata rehema.
Atapata rehema. Nataka unisomee Yakobo 5:16. Na jamani, sitaki kelele. Let the Holy Ghost move. Amen. Watoto mtulie, watu wakubwa mtulie, nyinyi mko huko nje msiongee.
Yakobo 5
Usikize yale anaongewa mahali hapa. Na ile inanishangaza, unafanya nini nje? Wewe unaongea hapa mama, unaongea nini? Hiyo mdomo kubwa ndio mpaka inafanya usiolewe. Watu wako kanisani, wewe mdomo uko huko nje, nani atakuoa? Nani atakuoa? Utakauka hapo kama kuni. Inasemaje?
sura ya 5 mstari.
Unajua mwanamke ni mtu mtulivu. Mwanamke mzuri, ana payo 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 nyingi. Mwanamke ni mtu wa kutulia. Kwa sababu unajua nguvu ya mwanamke iko kwa mdomo, akiongea dunia inatetemeka.
Mwanamke nguvu yake iko kwenye mdomo. Ndio unaona anaweza kukwambia kakitu kakusumbua the whole day. Na ukimuona unataka kutoroka. Kwa sababu nguvu yake iko kwenye mdomo. Kwa hivyo kama utatumia mdomo wako vizuri mwanamke, utajiletea balaa. Ndio unaona saa zingine unarusha mdomo, unaambiwa na mzee nini, kaa chini, unasumbua nani wewe? Kwa hivyo tumia mdomo wako vizuri. Mbona msemi amina?
Amen. Sura ya 5 mstari wa 16.
Wa 16 Yakobo.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ungameni dhambi zenu. Ndio unaona wakati mwingine unaona mtumishi bisho peke yake. Unamwambia matatizo yako mkiwa wawili, unaungama dhambi zako na yeye atakuombea.
Amen. Amen.
Huyu ndio anaweza amini na siri zako kuliko mtu mwingine. Kwa sababu unaweza ambia mtu hapa mambo zako tena uzisikie kwa kijiji. Unajua kuna mchungaji mmoja tu alikuwa ameokoka, hakuwa amestahimili vizuri kwenye huduma. Sasa mama mmoja akakuja akamwambia mchungaji, naomba tu ukumbuke bwanangu. Akamwambia na bwanako shida yake ni nini? Si niambie. Akamwambia bwanangu anasusu.
Anasusu.
Anakojoa kwa kitanda. Sasa akamwambia, oh, hiyo ni pepo. Akaomba, akaomba. Huyo mama ameenda, mama kanisa akaingia akamwambia, jamani, tumkumbuke dada yetu. Bwanake anasusu.
Anasusu.
Sasa huyo na yeye akaenda akaambia mwingine, unajua dada ule dada nani, bwanake yani ni shida kubwa. Is a holy talk. Wakasema ati wanaongea talk ile ya kiutakatifu. Akamwambia tumkumbuke jamani. Akamwambia tumkumbuke. Akamwambia bwanake ule unaona anapitia hapa na pikipiki, ule unamuona ule yule anavaa suti, yule watu wanaogopa, anasusu. Sasa siku moja huyo mama anaenda kuteka maji, kama pale nimeona mko na kisima pale, akakuta mama wamepanga laini na mitungi yao. Yeye akakuja akafuata laini vizuri. Mama mwingine akakuja akamuovertake. Akamuuliza, mama, mimi nimekuja mbele yako, mbona unaniovertake? Akamwambia, sikia hapa mama, watu wengine kama wewe watakikani kushika mpaka sauti yako. Bwanako aliacha kususu. Unajua mama alianguka hapo. Hiyo kitu itoke kanisani ikienda huko kwa kijiji. Ndio unaona wakati mwingine usiambie kila mtu mambo yako. Anaweza kuwa Egesa FM. Ambia mtumishi. Ambia mtumishi mkae na yeye. Ndio Biblia inasema tuungame dhambi zetu mtu na yule mwingine. Amen. Na Biblia inamalizia inasema aje? Na tuombeane na tutapona.
Na kuombeana tupate kuponywa.
Kwisha.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Yeah. Unaona? Ungameni dhambi zenu. Amen. Na leo tunaziungama. Although sitaki ungame uongee kitu mwenzako asikie. Wewe ipige huko ndani ya moyo moyo. Unaoko ndani ya moyo. Unaipiga tu kama umetoa sababu na hakuna kusikizana hapa. Wewe usinisikize bila naomba na mimi sikusikize bila naomba. Wakati wa kutubu ndio tuingie kwenye ibada ya kuvunja nini?
Mtungi nyungu.
Ya kuvunja nyungu. Sasa mbona mmenyamaza hivyo? Amen.
Amen.
Uambii kila mtu mambo yako. Unaambia mtumishi. Kwa sababu mtumishi ndio unamwamini. Mbona mnanyamaza hivi? Unaambia mchungaji, unamwambia shida ni hii na hii na hii, nilifanya hivi na hivi. Ninaomba utaniambia aje? Mchungaji amefanya counseling. Mungu atamsaidia. Na usiogope mchungaji. Mwambie tu na moyo wako wote. Amen. Na yeye atahifadhi yale mambo, atayamezea ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani kwa ndani.
Ndani.
Na hiyo mambo ukiongea, you know, kitu kama hujaisema, kitu ukiwa umeisema, it is 3/4 solved. Kama hujaijua, huwa inabaki tu on a quarter. Na mbona umenyamaza hivi? No, usiogope. Amen. Lakini usiambie kila mtu. Usiambie, hiyo nimekuonya. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama kuambia mtu kitu yako alafu tena uisikie. Mtu anaumia sana. Yaani unauliza mtu, wewe nilikwambia hii story, alafu nimesikia na Njeri, nimesikia na Mora. Sasa hebu acha nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kutegemea mtu ambaye sio mwaminifu. Unajua vile Bible inasema? Hebu nisomee kwenye kitabu cha Mithali 25 mstari wa 19.
Methali 25
Mstari wa 19 kama
mstari wa 19, Biblia inasema hivi, mstari wa 10,
Na 9.
Kumtumaini asiye mwaminifu
Kutumaini mtu ambaye sio mwaminifu maishani mwako wakati wa taabu
wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika
ni kama jino lililovunjika
au mguu ulioteguka.
Sasa kama hukusikia hiyo, shida ni kwako, sio kwangu. Sio kila mtu naamini hii dunia. Sio kila mtu naamini hii dunia, nimekuambia kabisa. Kwa hivyo sio kila mtu naambia mambo yako ya ndani. Amen.
Amen.
Unaambia yule mtu ambaye ametulia na amekolea kwenye hiyo kazi. Wewe ndio utakusaidia. Amen.
Amen.
Haya, ya tatu na ya mwisho. Mimi hakuna mtu alinifundisha hii mambo ya hii nyungu. Mimi ni kusoma, mimi ni msomi, usinione hapa. Na mimi sikubali kusomewa na mtu. Mimi mwenyewe najisomea. Hiyo ndio ilifanya nifaulu mitihani yangu mimi. Kwa sababu nilijua hata watu wengi ukiwauliza kitu na wanajua huwa hawataki kukuambia. Uliza watoto wanasoma shule. Utaona mtu anafanya mahesabu vizuri, ukienda kumuuliza ile hesabu anajua kuna shortcut, lakini anakuonyesha mbali ndio uzunguke huko. Wakati unazunguka huko masaa imeisha ya mtihani, umeanguka. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Sio watu wengi unaona hivi nimekufundisha, sio watu wengi watakufunulia siri hizi nimekufunulia. Watu ni wajeuri kuliko nyoka. Unajua nyoka inaweza kuwa hapa na tunaimba hapa na inaimba pamoja na sisi. Umeshajua hivyo? Unajua unaweza ishi na nyoka kwa nyumba na hujui iko hapo. Jeuri sana nyoka. Ndio hata Yesu alisema na muwe wapole kama nini? Njiwa. Na muwe werevu kama nini?
Kama nyoka.
Nyoka ni mnyama mwerevu sana, ucheze na nyoka wewe. Kwa sababu nyoka akiwa pale mbali na unakujia hapa, kuna vile huwa anakusikia through vibration anaondoka. Utampita tu hapo na hapo tu hapo. Ilo ukienda hapo sasa ndio mtakutana na yeye. Ndio utajua sio jogoo. Atakung'ata utaamini wewe. Watu ni wajeuri. Watu ni wajeuri hata kanisani. Hata kuna watu wezi wapatia sadaka wa hesabu hapo wameiba. Ameiba kabisa. Sijui kama tunaelewana. Mimi nilikaa chini nikajifundisha mambo ya hii nyungu. Ndio hata nikifundisha inachanganya watu wengine, lakini wengi wananikubali ya kwamba nimeongea ukweli. Kwa sababu naonyesha mahali iko ndani ya Bible.
Amen.
Ukitaka kuvunja laana, ukitaka kuvunja madhabahu, ni kuvunja, sio mchezo. Na mimi siongei mambo ya pesa. Kwa sasa nyingi mkienda unaitishwa hii pesa, unaitishwa hii pesa, unatoka hapo bado hiyo mambo inakusumbua. Hakuna mtu nilivunjia hii nyungu, hiyo kitu ikarudi tena.
Amen.
Na mimi sikuanza na pesa. Mimi sikuanza na pesa. Kwa sababu najua watu wana pesa lakini haziwasaidii. Sasa lazima ukuje na mbinu utawasaidia ndio wajue kumbe kuna kitu kinatoka kwenye Mungu cha kimungu kinaweza kunisaidia kuliko hii pesa yangu.
Amen.
Sasa hata huyo mtu kutoa itakuwa ni ngumu. Kuvunja ni kuvunja. Narudia tena, kuvunja ni kuvunja. Hawezi kuambia umeenda kuvunja kuni alafu unarudi na kamba na una kuni. Tunajua ulikuwa umeenda kucheza huko msituni, lakini ukirudi na kuni umevunja kabisa na umefunga na kamba, utajua kabisa umevunja kuni. Mbona sasa tukisema tunavunja laana na nyungu, watu wanaanza kuchanganyikiwa. Unajua hii nyungu ndio waganga wanatumia kuroga watu nayo. Unajua hata siku ile ulienda kwa mganga, si unaona hakuchukua pesa na mkono, alikwambia weka ndani ya nyungu. Wale walienda wanakumbuka vile nawaambia. Uliambiwa mimi sishiki pesa, weka kwa nyungu. Hiyo uliingiza hapo ndio akakutega. Ndio siku ya leo huwezi pata pesa. Ndio kila saa unarudi kwake. Leo ataniona. Leo huyo mganga tutaonana hapa, tunamalizana hapa hapa hapa, tunamalizania hapa. Tunamaliziana hapa kwa jina la Yesu. Kile alikufanyia leo na kibomoa kwa jina la Yesu. Zile suruali za ndani za watu zinapotea. Unajua nimeenda Ukambani nikasikia Wakichukua hizi bra za wanawake wakizitupa ndani ya ekigege kwa hiyo nini anthill mahali zinaishi, hauwezi kuwa na matiti. Kuna familia ina wasichana wote hakuna ana maziwa, tunaita ziwa Kiswahili ya ndani, hakuna ana ziwa. Yaani mtu alichukua hiyo akatupa ndani ya huko na akaongea maneno, ziwa lao zao zinaondoka. Leo tutaonana.
Amen.
Nakwambia leo hapa kanaenda kunuka. Nasikia watu wanasema katanuka leo. Leo nakwambia katanuka hapa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutamalizana hapa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio wanachukua hizo wanaweka ndani ya nyungu, wanaenda wanazika makaburini, kwa sababu wanajua makaburini hauwezi enda. Ama wanazika ndani ya bahari ama porini huko, ndio unakaa kama pori. Leo mtu yoyote aliyechukua nguo yako ataniona. Nakwambia kabisa ataniona. Ila arudishe, aende achukue yake yeye mwenyewe apeleke kwa nyungu. Si hata yeye ana yake. Mbona asichukue yake? Mbona anachukua ya wengine?
Amen.
Eh? Unachukua ya wengine kwa nini wewe? Chukue yako wewe. Na kama unataka kuroga, si uroge watu wenu. Unanirogea nini? Nyinyi ndio warogi, si watu sio warogi, si uroge watu wenu. Leo kananuka.
Amen.
Haya, leo nasikia vijana wengine wanasema katatamba. Leo kanatamba kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Leo nakwambia kwa jina la Yesu, chochote kimekuwa kikikusumbua tunakimaliza hapa leo.
Amen.
Na mimi nataka tu uamini. Na hata kama hutaamini, imani yangu ndio itakuweka huru wewe.
Amen.
Ya. Bwana sana. Hii nyungu, hebu acha nikuonyeshe vile waganga wanaitumia.
Amen.
Hebu twende Jeremiah.
Jeremiah
Jeremiah 32 verse 13 mpaka verse 14.
32 verse 13 and 14.
Baada ya hiyo ndio tunavunja nyungu.
Na
Tukishamaliza kuvunja nyungu, kila mtu utampaka mafuta hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wote ambao wanajua wana wagonjwa nyumbani, kama unajua una mgonjwa nyumbani, hizi vitambaa tumeziombea. Amen. Hivi vitambaa tumeviombea. Nilikuwa na zingine. Do you imagine? Nileta vitambaa nyingi sana, lakini nikiwa town nikakumbuka sikubeba vitambaa zangu. Nikanunua na nikaziombea. Tumeziombea hizi vitambaa. Amen.
Amen.
Kama unajua una mgonjwa nyumbani, nataka uchukue hii kitambaa moja umpelekee. Kwa sababu wakati mwingine tunakuja hapa tunasahau wale tuliacha nyumbani. Kuna wengine wanataka kuja lakini ni wagonjwa. Amen.
Amen.
Ndiposa wajue tulikuwa pamoja, nitakupatia hii kitambaa umpelekee. Amen.
Amen.
Akigusa hii kitambaa anapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo imeandikwa, andika wewe mwenyewe, sitakusomea hiyo. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na 12. Matendo ya Mitume mstari wa 10, Matendo ya Mitume 19, 11, 12. Biblia inasema ya kwamba Paulo aliombea vitambaa na leso zikapelekewa wagonjwa, wagonjwa wakapona. Tunafanya tu vile Biblia imesema. Hebu kwanza tusiombee na mchungaji. Baba,
Kwa jina la Yesu
hivi vitambaa tuvibariki
na vipokee nguvu na uwezo kuvunja na kuharibu kila nira zote za shetani, kila maagano na madhabahu yaliyo kinyume yaweze kuvunjika.
kwa jina la Yesu, na mahali itakapoenda wagonjwa wapone, mapepo iwatoke na baraka za Mungu ziwe juu ya vitambaa kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Bwana, ili nguvu zako na uwezo wako wa kufungua ziwe juu ya kitambaa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Nani anataka hii kitambaa? Kuja haraka.
Hakuna kununua, hakuna kutoa pesa, ijua haraka.
Hakuna kununua, hakuna kutoa pesa. Wewe unaweza kaa tu naye, hakuna kununua.
Mumezoea kuuziwa. Sio furaha.
Yeah.
Nami nikamwagiza Baruku
Nami nikamwagiza Baruku mbele yao, nikasema,
mbele yao, nikasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, chukua hati hii
twaa hati hizi, hati ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitia katika chombo cha udongo.
ya kununua iliyopigwa muhuri na iliyo wazi. Kwani chombo cha udongo ni gani? Hebu kwani wewe, kwani chombo cha udongo?
Ni nyungu.
Chombo cha udongo ni gani? Chini hii.
Kikisii nasema namna gani?
Chini hii.
Sipate kukaa siku nyingi. Wacha nione.
Usiweke hapa ndani
Kikisii.
ili zikae siku nyingi.
Wacha nisome Kikisii.
Ndio unaona ile nguo yako ikiwekwa ndani ya hii nyungu itakaa kwa miaka mingi sana, kwa sababu nyungu, udongo hawezi kufanya ule udongo mwingine uoze. Ni kweli ama ni uongo? Sasa ndio unaona hiyo kitu inakaa hapo, ndio unaona waganga ni wajanja sana, na leo wataona.
Kikisii ngachika Baruku agwasa abantu bonsi baigwete nkamotebia aya naro omonene bw'emeganda Nyasaye bw'Abaisiraeli agoteba ibokia okobwatana oko gwogotianania, ibokia okobwatana oko gwokogorana kw'omogondo okukomumekeirie noku gotamumekeiri, obeke amakaratasi ayabere ase keguru.
Aha. Aha. Keguru.
Ndio hiyo keguru
Kwani keguru ni nini? Si ndio hii nyungu? Hii nyungu.
gekorire korwa ase esike ya maroba
Hii nyungu najua watu wanaumizwa nayo. Na leo unatoka.
erinde agendere kobero ase engaki entambe.
Leo unatoka.
Amen.
Nasema leo unatoka kwa hiyo nyungu.
Amen.
Watoto wako wanatoka.
Amen.
Biashara yako inatoka.
Amen.
Chochote ulifanyiwa kinatoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na tunavunja laana zote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wacha nikuonyeshe mahali nasema tuvunje ndio tumalize hii kazi. Naona saa 2 ndio inaenda. Sitaki kuweka hapa sana. Hebu nisomewe Isaia 30 mstari wa 14. Ndio nimalize.
Isaya 30 mstari wa 14.
Wa 14. Ha?
30 verse 14 inasema, 30 verse 14 ndio hiyo, ndio hiyo.
Ya. Aha.
Inasema, oh, niko kwa Kikisii bado.
Ya. Haya, sikia vile nasema.
Ngoja, ngoja. Ngoja niende Kiswahili.
Leo watu wa Mungu wanawekwa huru.
Niende Kiswahili.
Unaona nimepindua mpaka nguo yangu. Leo nimeamua kulaani zile vitu zimekuwa zikusumbua. Leo nazilaani kwa jina la Yesu. Hata wewe ambao unaangalia hii nini?
Amen.
YouTube. Chochote kinakusumbua, nikibariki hawa na nikiwafungua, na wewe pia nakubariki na kufungua na nakuvunjia madhabahu, na kuvunjia laana, na kuvunjia chochote ambacho kinakusumbua kwa jina la Yesu Kristo.
Na
Nikitumia hiki chungu, nikitumia hiki chungu cha udongo, hiki unakiona, hiki unakiona, nikikitumia kwa jina la Yesu, ninavunja kila kitu. Nikivunja hiki chombo cha kiunabii, hayo mambo utaiona tena, kile kichungu hakitaonekana, na nitakitupa kwa mtu ambaye anatembea.
Amen. Amen.
Hiyo kasia takataka ambayo imekuwa ikisumbua itaenda na huo mtu kwa jina la Yesu, na Mungu atabariki maisha yako.
Amen.
Na usiogope, hata kama ni ugonjwa na laani, hata kama ni mtu alisema utaolewa na chura, hautaolewa na chura.
Amen.
Ninavunja maneno yote ulinenewa mabaya, ninavunja na hii nyungu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tumpe Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Haya, soma tusikie.
Naye kama chombo
Cha mfinyanzi.
cha mfinyanzi kivunjwavyo,
Kwani chombo cha mfinyanzi ni gani? Sasa mimi napoona watu, yani napoona nafundisha watu hivi vitu hawaelewi, I know straight away these are thick people. Ni watu ambao hawaelewi. Yaani Bible inaongea mambo ya nyungu na wanaanza kuniuliza mbona natumia nyungu. Si mimi nimechukua vile imeandikwa natumia. Eh? Sasa unaniuliza nini nyingine? Bible inasema atapavunja kama chombo cha mfinyanzi
kivunjwavyo,
na utaona nikikivunja. Hakuna mchezo iko hapa. Tuendelee.
akikivunja vunja hasiache kukivunja.
Sijui nani ataenda kuniletea nyundo.
Nyundo lete haraka, lete nyundo,
Leta nyundo. Nitavunja vunja kabisa.
lete nyundo haraka.
Haya, hata Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo. Biblia inasema neno la Mungu ni nini?
Ni nyundo.
Ni nyundo. Wacha iletwe hiyo nyundo hapa kwa jina la Yesu.
Ikiwezekana leta ile kibuyu kubwa
Leta hiyo kabisa hapa kwa jina la Yesu. Tunavunja vunja kwa jina la Yesu.
kama iko.
Haleluya, tuendelee.
Amen.
Naye atapavunja
Naye atavunja vunja hata asibakishe katika vipande vyake hata kigae kinachotosha kutoa moto jikoni au kuteka maji kisimani.
kigae. Ehe. Hebu soma na Kikisii.
Kikisii. Wacha nisome.
Ya.
Okwo nkobe buno ogwatwa kwenyongo y'omokori chinyongo egotirerwa nse.
Aha. Sasa hata Kikisii imeongea mambo ya nyungu. Ni nini inawasumbua watu?
Ing'anonya.
Kuchota maji.
Enyundo.
Iko wapi nyundo hiyo iletwe? Sasa nataka nizungukwe. Mimi ndio nitakuwa katikati tukiwa na mhubiri. Nataka watu wazunguke hivi, we. Zungukeni mpaka kwenye madhabahu. Wale wengine wazunguke hapa, mnazunguka hivi na msongasonge huko mbele watoto. Sitaki mkaribie, msongasonge huko kabisa. Mzunguke huku. Mzunguke. Mnizunguke, mimi ndio nitakuwa katikati hapa. Nyi wengine wote mnizunguke. Mtengeneze hesabu. Hai? Na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Hii podium
Asifiwe
podium.
Mwokozi. Songeza hapa.
Majini ya shetani
yameshindwa na Yesu. Majini ya shetani yameshindwa na Yesu. Majini ya shetani yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na sisi tunaimba haleluya.
haleluya, Na sisi tunaimba
haleluya. Na sisi tunaimba haleluya. Asifiwe
Mwokozi.
Na kazi ya waganga
imeshindwa na Yesu. Na kazi ya waganga imeshindwa na Yesu. Na kazi ya waganga imeshindwa na Yesu. Asifiwe
Mwokozi.
Laana za shetani
zimeshindwa na Yesu.
Laana za mababu
zimeshindwa na Yesu. Laana za mababu zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Kwa hivyo damu ya Yesu, twaimba damu ya Yesu, damu ya Yesu
husafisha kabisa.
Tupige magoti kila mtu, kila mtu piga magoti. Chukua mikono yako juu, chukua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninalibariki na kuliinua jina lako.
Ninalibariki na kuliinua jina lako.
Kumbe nimejua leo,
Kumbe nimejua leo
laana haina mamlaka maishani mwangu
laana haina mamlaka tena maishani mwangu Na familia yangu haina mamlaka.
na familia yangu. Inaweza vunjwa
Leo inaweza kuvunjwa Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Baba, ninatubu makosa yote
Baba, ninatubu makosa yangu
niliyofanya nikijua,
niliyofanya nikijua,
hata ile ambayo sikujua,
hata yale ambayo sikujua.
Nikumbushe
Nikumbushe Bwana,
ili nitubu.
Ili niweze kutubu.
Walionikosea
Walionikosea
nimewasamehe
niwasamehe unconditionally
unconditionally kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
ili siku ya leo
ili siku ya leo
hii laana ikivunjwa,
hii laana itakapovunjwa,
ivunjike once and for all.
Nami ivunjike kwa once and for all.
Natubu makosa ya wazazi wangu,
Natubu makosa ya wazazi wangu, familia yetu, damu yetu, Mpaka mashemeji wetu.
familia yetu, damu yetu, mpaka Mashemeji wetu. Hiki chungu kikivunjwa,
Hiki chungu kikivunjwa,
chochote kimekuwa kikinisumbua
chochote ambacho kimekuwa kikinisumbua na kunifuatilia
kivunjike kama hiki chungu.
Kivunjike kama hiki chungu.
Na hiki chungu kitakapotupwa kwa mto unatembea,
Na hiki chungu kitakapotupwa kwa mto unayoenda, mtumishi wa Mungu
mtumishi wa Mungu akitumia Kumbukumbu la Torati
akitumia Kumbukumbu la Torati kisha
9 21, hiyo ghasia iende kabisa na isinifuate tena.
21, hiyo ghasia iende kabisa Na isinifuate tena.
Asante, umenikumbuka.
Asante, Umenikumbuka.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Nimeomba na kuamini.
Tusimame.
Amen.
Haleluya. Unaona hata mpigi magoti. Ndio unaona hizi magoti yenu inakaa kama nyama. Hampigi magoti ya muombi. Sasa ni wakati wa kazi. Ati wakati wa nini?
Wa kazi.
Na nataka kila mtu angalie hapa. Macho yako yote iwe hapa.
Kama huoni kutoka hapa nyuma uje hivi.
Wewe ambaye unaangalia hii video, tunataka kuvunja laana zote,
hata yako,
hata yako wewe.
Amini.
Amini tu na utauona mkono wa Mungu.
Amen. Pale ulipo
tunavunja na tunavunja na hii nyungu. Na nyundo ndio hii. Tunapiga, hakuna kitu kitabaki hapa. Alafu tutatupa hii kwa mto.
Amen.
Your life will never be the same again.
Amen.
Na utauona mkono wa Mungu.
Amen.
Na ndio unaona nimebadilisha nguo yangu. Na laani kama nimebadilisha nguo yangu.
Amen.
Usiogope tena.
Amen.
Mungu amekukumbuka.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba nishikie hii microphone. Unaweza zima hiyo. Kwa sauti kidogo. Haleluya. Sasa nivunje nisivunje? Vunja. Tumalize hizi laana tusimalize?
Maliza.
Kabisa. Kabisa. Kwa jina la Yesu. Sasa nataka kuchukua udongo mimi mwenyewe. Uko wapi udongo? Uko nyuma huko. Wacha nichukue udongo mimi mwenyewe. Chota uniletee. Danenea udongo, amen.
Chota hiyo iko na plastic down.
Danenea huo udongo. Danenea huo udongo mimi mwenyewe. Amen. Kwa sababu hakuna kitu kinajua siri ya hii dunia kama udongo. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Sasa nikinenea huo udongo mimi mwenyewe.
Si tusome maandiko.
Hebu soma
Wacha tusome maandiko juu ya kunenea udongo.
kwenye kitabu Kwenye kitabu cha Ayubu
Ayubu sura yake ya 12.
12 12
Wacha nisome Kikisii.
Na mstari wa 10 na mstari wa 8.
Ayubu 12 mstari wake wa 8.
Yeah.
Usikie vile inasema.
Na ninaomba pasiwe na confusion hapa hata kidogo.
Na tusichanganyikiwe hapa hata kidogo.
Rudi nyuma kidogo ndio acha kutoa hiyo sauti pale. Haleluya. Haya, soma.
Inasema kwana neriroba ndikworokererie nechinsu cha nyanja nchikorererie. Kwana neriroba ndikworokererie nechinsu cha nyanja nchikorererie.
Hebu soma na Kiswahili wasikie.
Tusome na Kiswahili.
Aha. Au nena
Kiswahili kitabu cha Ayubu sura yake ya 12 mstari wake wa 8.
12 Inasemaje?
Inasema au nena na nchi,
Nenea udongo,
nayo itakufundisha.
Aha.
Nao samaki wa baharini watakutangazia.
Kisha hakuna kitu kinajua siri ya hii dunia kama udongo. Hii udongo nataka nyoshe mkono wako. Nyosha mkono wako. Semeni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote kimesumbua familia yetu,
Chochote kimesumbua familia yetu,
udongo na hiyo siri.
Udongo na hiyo siri.
Ninaomba siku ya leo,
Ninaomba siku ya leo,
Bishop ananiombea kwa on the behalf of our family,
Bishop ananiombea kwa niaba ya familia,
wakiwa na mtumishi Renana. Udongo, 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 nimekataa kuonewa kwa jina la Yesu, na yale Na mababu zangu na watu wetu, hizo laana nimezikataa, magonjwa nimeyakataa, ufukara nimeukataa, kuonewa nimekukataa kwa jina la Yesu. Udongo ukiwekwa kwenye chungu na kikipasuliwa, chochote kimekuwa kikinifuata kipasuke na kivunjike na kisionekane tena kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Tumeweka hapo ndani na mtumishi. Haya, hiyo ondoa sasa. Haleluya. Sasa naomba nishikie hapo. Nishikie tu hapo. Angalia sasa. Si tulisema tunavunja. Tuvunje tusivunje? Tulaani tusilaani? Hizo vitu magonjwa, vitu ambazo zinafanya usiolewe, unanukanuka, laana ambazo hazieleweki za mababu nini?
Laana ya mababu na damu, mapepo ya makaburini, haya tumekataa.
Tumekataa. Kama kuna mtu alichukua nguo yako akaweka kwenye hii nyungu, tukipasua tutamjua.
Ndio.
Utaona vile atafura tumbo, ujue ni yeye. Unasikia nivunje nisivunje? Nivunje nisivunje? Nivunje nisivunje? Nivunje nisivunje? Navunja hiki chungu kwa, angalia, nakivunja kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Mtu yoyote aliyekutamkia maneno mabaya na yavunja kwa jina la Yesu. Yule alisema utaolewa, nimesema utaolewa. Yule ambaye alisema familia yenu itaendelea kuteseka, nimekataa kwa jina la Yesu. Navunja hiki chungu, navunja madhabahu yote ya Kisii, navunja uchawi, navunja uganga, navunja maagano yao, roho za kuua watu hapa Kisii kuchekelewa, nimekataa kwa jina la Yesu. Navunja kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa Roho Mtakatifu.
Kivunjike kwa jina la Yesu.
Kanyaga kwa jina la Yesu.
Kikanyaga kwa jina la Yesu.
Kanyaga kwa jina la Yesu.
Kivunjike kwa jina la Yesu.
Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza hamna mamlaka hapa tena kwa jina la Yesu.
Uchawi kwisha.
Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja maneno yote machafu yaliyonenewa watu wa Mungu. Tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja madhabahu ya kishetani. Leteni hizi nyungu tupeni huko ndani. Tunavunja kabisa. Tunavunja kabisa. Sisi wahubiri tumesimama hapa, tumevunja uchawi, tumevunja maagano yote kwa jina la Yesu. Mashetani yote majini hayana mamlaka tena. Roho za kuua watu, roho za kunyang'anya watu vitu zao, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja na mtumishi wa Mungu. Tunavunja yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe ambao unatazama hii video, vile tumevunja haya mambo, hiki chungu ndio tumevunja chochote ambacho kinakusumbua. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea neema, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja. Bible inasema ivunjwe isibakishe kitu ya kuchota maji ama kuomba moto. Kuna kitu hapa inaweza omba moto? Kuna kitu inaweza chota maji hapa? Tumefanya vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 30 mstari wa 14. Kitabu cha Isaia 30 mstari wa 14. Chukua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo nimeona maajabu. Sikujua huu mkutano utafika hicho kiwango. Kumbe kama ningekosa kuja, haya ndio yale mambo singeona. Mungu nakushukuru. Laana zimevunjwa, madhabahu yamevunjwa, magonjwa yamevunjwa, majini yamevunjwa, maneno yaliyonenwa kinyume na mimi
Maneno yaliyonenwa kinyume na mimi yamevunjika na kuharibika kwa jina la Yesu.
yamevunjika. Kwa hivyo kutoka siku ya leo
Kutoka siku ya leo sitaogopa tena.
sitaogopa tena. Mungu Nami.
Mungu tembea na mimi.
Mungu nibariki.
Mungu nibariki.
Mungu nitetee.
Mungu nitetee.
Maadui zangu waaibishe kwa jina la Yesu.
Maadui zangu waaibishe kwa jina la Yesu.
Chungu kimevunjwa.
Chungu kimevunjwa.
Chochote kilikuwa kinanisumbua kimevunjika, kimeangamizwa, kimelaaniwa kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokuwa kinanisumbua kimevunjika, kimeangamizwa, kimelaaniwa Kwa jina la Yesu.
Mungu nakushukuru.
Mungu nakushukuru.
Nasema ni asante.
Nasema ni asante.
Chukua mikono yako tuanze kumshukuru Mungu. Fungua kinywa chako.
Baba, asante. Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Napotengeneza maji. Ya, shukuru Mungu, endelea kushukuru Mungu.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu mkuu ambaye unaleta msamaha, ambaye unaleta kufunguliwa.
Endelea kushikia hapa.
Asante kwa sababu umetenda maajabu. Bwana, jioni ya leo ninasema ni mimi mmoja wale waliobarikiwa. Bwana, utatenda maajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Inaweza mambo.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Wacha niombe. Baba, mtu yoyote aliyeingia kwenye hili kanisa akafanya mambo ya ushirikina, akakuja kwenye hii kanisa akapanda madawa ama akafanya chochote kibaya, ama atakayejaribu apasuke na avunjike kama hicho chungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Apasuke, avunjike kama hicho chungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu, hili kanisa limebarikiwa na neema kubwa itakuwa mahali hapa na kibali kikubwa.
Amen. Hey. Amen.
Sasa Baba, ninaponyunyizia watu wako maji ya baraka, naponyunyizia maji ya baraka, baraka za Mungu zikaandamane nao na kibali cha Mungu.
Hey. Hey.
Baba, nakushukuru umetenda, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Chukua mikono yako juu.
Amen.
Nakubariki kwa jina la Yesu. Nakubariki kwa jina la Yesu. Nakubariki kwa jina la Yesu. Nakubariki na kutenganisha na mambo yote mabaya uliofanyiwa ukiwa mtoto mdogo, na kutenganisha nayo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutetee na Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu. Baba, nasema ni asante, nimenyunyiza maji ya baraka juu ya watu wako.
Asante Jehova. Hey.
Wacha mkono wako wa rehema na baraka ukatembee pamoja nao kutoka siku ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Madhabahu yote ya kiupepo Kisii, ile eneo la Nyanza, nimelaani hiyo madhabahu yote kwa jina la Yesu, na nimeivunja na hiyo nyungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bariki watu wako, wainue, watetee na wapigania kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru kwa sababu umetenda. In Jesus name nimeomba na kuamini. Mpe Bwana shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama hapo tu, chukua mikono yako juu. Sasa ukiimba ni salama rohoni mwangu, unajua kabisa ni salama. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha,